Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nimesema Mungu wakati wote ana mpango. Wakati wote ana mpango, na kwa sababu mimi na wewe hatujui mpango huo ni upi, hiyo haimaanishi kwamba Mungu hajui ni nini. Ndiyo. Woo! Nitasoma orodha fupi hapa ya mambo ambayo hatuna budi kupambana nayo: kukataliwa, kusalitiwa, kuachwa, kutosamehe, kukosewa, kujihurumia, kutaka kulipiza kisasi. Nyakati ngumu na majaribu, shida na kuhisi kwamba hufai, ubinafsi, wivu, shauku ya kukata tamaa, kuvunjika moyo, watu kutotenda uyatakayo, Mungu kutotimiza utarajiayo na kuwapendeza watu. Wangapi miongoni mwenu walikuwa na zaidi ya matatu? Sawa sawa, nina jambo la kukiri. Niliangalia orodha na nikakuta nina mambo 15 kati ya 16. Hiyo haimaanishi kwamba sasa hivi ninayo yote. Nashukuru Mungu nimeweza kuyashinda baadhi ya hayo, lakini kila moja ya mambo hayo imenibidi nikabiliane navyo vilivyo katika maisha yangu na kutoyaacha yanishinde. Sasa ninajua mnataka kujua ni jambo gani sikuwa nalo, na hamtaweza kulala vizuri usiku wa leo kama sitawaambia. Jambo moja ambalo sikuwa nalo ni Mungu kutotenda yale niliyotarajia. Sijui kwa nini, lakini kwa sababu fulani sikuwahi kumlaumu Mungu kwa tatizo lolote langu. Na nafurahi kwamba sikufanya hivyo kwa sababu sikuwa na marafiki wengi na nilimhitaji sana. Unajua watu wengine kitu cha kwanza wanachofanya wakati mambo hayaendi vizuri ni kumkasirikia Mungu. Mungu hasababishi matatizo yetu, yeye ndiye jibu la matatizo yetu. Kile ninachotaka muelewe usiku wa leo ni kwamba ni wakati wa kujitahidi kuingia katika mwanzo mpya. Na baadhi yenu mnahitaji mwanzo mpya sasa hivi. Wangapi miongoni mwenu mnahitaji mwanzo mpya sasa hivi? Sawa. Mungu wangu, ni umati wote. Hata sina haja ya kusema kile kitu kingine nilichokuwa nataka kusema. Unajua, pengine utahitaji mwanzo mpya katika kujitoa katika madeni. Pengine umejaribu hapo mbeleni na ni tatizo kwako, unakuta unaendelea kutumia pesa ambazo huzifai kuzitumia. Pengine unahitaji mwanzo mpya kwa mtazamo mbaya. Una mtazamo mbaya? Hapana, hakuna mtu mwenye mtazamo mbaya hapa. Sawa, basi nitajaribu kitu kingine. Pengine wewe ndiye unahitaji kumsamehe mtu. Pengine. Ikiwa sivyo, unaweza kujaribu kumnunulia mtu mwingine mafundisho haya. Pengine unahitaji mwanzo katika kula vizuri zaidi. Watu huniangalia na kusema, inawezekanaje katika umri wako unawezaje kuwa na umbo zuri hivyo na kuwa na mwili mdogo sana? Basi sili kila kitu ninachotaka na ninafanya mazoezi siku 3 kwa wiki, na kwa muda mrefu nilitembea umbali wa maili 5 kwa siku hadi nilipoanza kuwa na matatizo kwenye miguu yangu na siwezi kufanya hivyo tena. Kwa hivyo nitatafuta njia nyingine ya kupambana na huyu ibilisi. Amen. Ndio, hamna haja ya kujua kile nilichokuwa nacho. Nina shida ya plantar fasciitis na kisha hiyo ikashughulikiwa na aina fulani ya tendonitis. Unajua kuna vitu vingi katika mwili wako wote na vinataka kukuletea magonjwa. Yaani kuna magonjwa mengi sana na hata si jambo la kuchekesha. Kuna colonitis na bursitis na mengine tu. Sisi sote tunahitaji mwanzo mpya wakati wote. Unajua tunaanza na tunaenda vizuri kwa muda. Pengine unahitaji mwanzo katika maisha yako ya maombi. Pengine unahitaji mwanzo katika kujifunza Biblia.
Pengine unahitaji mwanzo katika kutoa kwa mara kwa mara. Sijui jinsi ujumbe huu unavyoweza kukosa kuwa wa kila mtu kwa njia fulani, umbo au muundo. Sawa, Paulo alisema ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, wa Filipi 3:10 hadi 14, na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anatuambia hapo kwamba ikiwa tunataka kufanana na Yesu, hatuna budi kushiriki mateso yake. Na hilo si neno la kutusi, ni neno la Biblia. Ili nipate kwa njia yoyote kuufikia ufufuo wa wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la. Bali nina nini? Ha? Nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Kimsingi anasema, nikifikiria yale Yesu aliyonifanyia, yale aliyopitia kwa ajili yangu, jamani, basi nitajitahidi kukaza mwendo kupitia chochote ninachofaa kupitia na kuwa mtu yule ambaye Yesu alinifia ili niwe. Amen. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu. Kauli iliyoje! Natenda neno moja tu. Ndiyo azima yangu pekee, jambo muhimu zaidi kwangu. Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia, mmeona, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sasa sijui ikiwa huu ni ujumbe wa furaha sasa hivi usiku wa leo au la, lakini ninajua hili. Watu wanaokuja kunisikiliza nikifundisha, sitawalisha kitindamlo wakati wote mnapokuja. Nasikitika, lakini sitafanya hivyo. Mungu anawapenda. Nyinyi ni watu wazuri sana, mna mustakabali mzuri sana. Kuna muujiza hapo kando karibu nawe. Oh, ninaweza kuuwasha Bwana, ninaweza kuwasimamisha huku mkishangilia na kupiga kelele, na ninaweza kutoka hapa nikihisi, kwa hiyo niko juu sana. Lakini nina kazi ya kufanya. Nitatoa hesabu kwa Mungu kwa kuifanya. Na ninaamini kwamba kazi ambayo Mungu amenipa ni kuwasaidia watu wake wakomae. Amen. Tunapenda kuona watu wakiokoka. Lakini sipendi kukuona ukiokoka na kisha kuwa mwamini aliye kimwili maisha yako yote. Yaani Wakristo lazima wawe na furaha. Tunafaa kuambukiza wengine. Watu sharti watake kupata kile tulicho nacho. Sharti wapende kuwa karibu nasi. Kunatakiwa kuwa na kitu kilicho tofauti juu yetu. Hatufai kuwa kama watu wengine na kuwa kama ulimwengu. Tumepakwa mafuta kwa mambo magumu. Mnanisikia? Tumepakwa mafuta kwa ajili ya nyakati ngumu. Hatuhitaji kuteleza na kujiingiza ndani ya kila kitu maishani. Changamoto kwa kweli sharti tufanye tuseme, sawa, magumu njoo. Jamani, unajua tutahisi vizuri zaidi juu yetu ikiwa tutachochewa kidogo na kujikaza kupitia mambo na tuseme, oh, mimi ni mvivu. Isaya 61 katika kifungu cha 3 inasema kwamba Mungu hutupa mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Yesu anataka tuwe na... Sasa niliwekea alama haya, kwa hiyo haya ni muhimu. Yesu anataka tuwe na matarajio ya sasa ya kitu kizuri badala ya wakati wote kuugua juu ya kile tulichopoteza.
Unaweza kupata kitu cha kukufanya ugue kila siku ikiwa unataka kufanya hivyo. Si vigumu hivyo. Kile unapaswa kufanya ni kujikalia tu na kukumbuka mambo yote mabaya yaliyokupata katika maisha yako na usahau yote mazuri. Unajua kila mtu hapa ndani kuna mambo mazuri yaliyotokea kwako zaidi kuliko mabaya. Kila mtu, mambo mazuri yametokea kwako zaidi kuliko mambo mabaya. Tunaongea kuhusu matumaini, na nilishangaa kutambua kwamba nilipofanya uchambuzi wa kina juu ya matumaini, kwamba matumaini si tu natumai kwamba, unajua, natumai. Hapana. Matumaini ya Biblia. Na Petro anasema tumezaliwa mara ya pili katika matumaini yaishio milele. Kwa hivyo unajua nini? Matumaini ni kitu unachoweza kuwa nacho wakati wote. Haijalishi una tatizo la aina gani au una hali gani, unaweza kuwa na matumaini wakati wote. Lakini si tu natamani Mungu angetenda kitu. Hapana, matumaini ni matarajio kwamba kitu kizuri kitatokea kwako wakati wowote. Nini kitatokea ikiwa utaamka ukiwa na matarajio hayo? Nina hamu sana ya kuona kile Mungu atatenda leo. Unaona, nina matumaini kwamba leo itakuwa siku nzuri. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Siwezi kujua kile huenda atanifanyia kwa sababu ananipenda. Si kuamka na jambo la kwanza ibilisi analofanya ni kukukumbusha kila kitu ulichowahi kufanya makosa katika maisha yako. Hata hutaomba kamwe na kumwomba Mungu kitu chochote kwa sababu umekuwa vibaya sana. Hivyo ndivyo kila mtu alivyo. Hebu angalia fursa zilizo katika siku zijazo badala ya siku zilizopita pamoja na mambo yake ya kuvunja moyo. Sasa Yesu alisema alikuja kutupa furaha. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Tuna adui, Ibilisi. Tunahitaji kuanza kujua adui yetu hasa ni nani. Vita vyako ni vya Mungu. Lakini hiyo haimaanishi kwamba atakufanyia kila kitu. Watu husisimka unapohubiri kutokana na maandiko hayo katika Mambo ya Nyakati yanayosema kwamba vita ni vya Mungu, hutahitaji kupigana katika vita hivi, hutamwona adui huyu tena. Vita ni vya Bwana. Na tuna watu wanaweza kusisimka. Kusisimka tu. Lakini unajua nini? Wakati wote kuna kitu ambacho Mungu atakwambia ufanye. Alimwambia Yehoshafati, nenda ukachukue nafasi yako. Na mahali pake kwa kweli palikuwa mahali pa kuabudu. Na kwa hivyo wakati mwingine ukiwa na matatizo, badala ya kumwambia kila mtu, unahitaji kuabudu tu. Abudu tu hadi upate upenyo. Kuomboleza kunaweza kufasiliwa kama kuhisi msiba au simanzi, kuhisi huzuni juu ya kitu fulani ambacho kilitokea au hakikutokea. Yesu alisema, mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Nataka kuwa Mkristo mwenye furaha. Amen. Sasa niliona hili ni jambo la kupendeza katika Agano la Kale. Mungu aliweka mpaka wa muda wa watu kuomboleza wakati mtu amekufa. Katika Kumbukumbu la Torati 34:7 na 8 inasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Kwa hiyo alikuwa bado ana nguvu, ana nguvu. Hakuwa na haja ya kuvaa miwani, nadhani macho yake hayakuwa yamefifia. Nawaambia, nilikuwa najaribu kuangalia menu leo nikiwa ndani ya gari ya ule mkahawa tunaokwenda, na nilikaa hapo na kujifanya kana kwamba ninaweza kuiangalia kwa dakika 5. Yaani niliendelea kujaribu kuangalia kwa njia zote nilizoweza, na hatimaye nikafikiria, kwa nini nisitumie miwani yangu? Ninajua siwezi kuona vizuri pasipo kuzivaa, pasipokuwa nazo au lenzi, moja kati ya hivyo viwili. Kwa hivyo macho yako yanapokuwa hayaoni mbali vya kutosha, hapo ndipo itakubidi ununue miwani. Lakini macho yake hayakupofuka, bado alikuwa na nguvu.
Wana wa Israeli wakamuombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Sasa lazima utambue jinsi Musa alivyokuwa mtu muhimu kwa watu hawa. Aliwaombea, aliwaungamia dhambi zao. Namaanisha wakati wangetenda kama watoto wadogo tu, Mungu ange aombe kupitia, namaanisha Musa angeomba kupitia na kumpata Mungu kuendelea kuwabariki. Na aliwaongoza na kuwatoa Misri na kupitia jangwani na kupitia bahari ya Shamu. Na kwa hiyo hata ingawa walinungunika juu ya Musa wakati wote, nina hakika pia walimpenda na kwa kweli walimtegemea. Na sasa alikuwa ameaga dunia, na kwa hiyo hawakujua nini, walikuwa bado hawajafika katika nchi ya ahadi. Nimefikiria hilo leo, ninashangaa walikuwa wanafikiria nini. Nadhani hatutaweza kufanya hivyo sasa. Lakini angalia, hili ndilo jambo zuri. Mungu hakosi mpango. Na hawakujua bado mpango wa Mungu ulikuwa nini. Lakini tayari alipanga kwamba Yoshua atawapeleka watu katika nchi ya ahadi. Nimesema wakati wote Mungu ana mpango. Wakati wote ana mpango. Na kwa sababu mimi na wewe hatujui mpango huo ni upi, hiyo haimaanishi kwamba Mungu hajui ni nini. Ndiyo. Woo! Nimemsikia mtu mmoja akipiga kelele hapo, kwa hiyo nitapiga kelele na yeye. Walikuwa wamemwomboleza kwa siku 30 na wakati wa kuomboleza ulikuwa umekwisha. Sasa sijaribu kuwa mdhihaki ikiwa umempoteza mtu unayempenda. Sisemi kwamba unafaa kusahau hali hiyo katika muda wa siku 30, lakini kuna kanuni hapa kwamba kuna muda wa kuomboleza na kuhuzunika na kisha kuna wakati wa kuendelea na maisha. Na hiyo haimaanishi kwamba unasahau kamwe au utaacha kumkumbuka mtu huyo, lakini inamaanisha ikiwa uko hai na unapumua, basi Mungu bado ana mpango kwa ajili yako. Jamani. Na kisha ambalo ni jambo la kushangaza, Mungu alimkumbusha Yoshua kwamba Musa alikuwa amekufa. Alikuwa hana budi kufahamu hilo, alikuwa amemwomboleza kwa siku 30. Yoshua 1:1-2. Baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, Musa amekufa. Sasa haikumaanisha kwamba alikuwa anamwambia kitu ambacho hakukijua. Kwa hiyo Mungu anawaza nini hapa? Anafafanua jambo. Na hili ndilo jambo analolifafanua. Musa amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli. Kwa hiyo anasema sawa, hiyo sehemu ya maisha yako imekwisha. Kuna mtu ananielewa? Sehemu hiyo ya maisha yako imekwisha. Wakati umefika sasa wa kuamka na kuanza safari tena. Jamani, chochote kile. Mume wangu aliniacha. Mwanamke mmoja aliniambia hivyo juzi, alisema mume wangu alizini na rafiki yangu wa dhati, na akasema nilidhani jambo hilo litaniua hadi pale nilipopata mafundisho yako na nikaanza kutambua kwamba bado nilikuwa na maisha ya kuishi. Nilidhulumiwa kingono na baba yangu kwa miaka mingi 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 sana, ilikuwa mbaya. Na niliharibika katika njia zote ambazo mtu anaweza kuharibika. Lakini bado niko hapa na niendelea kupata nafuu zaidi na zaidi. Lakini kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu ambacho lazima kibadilike. Ikiwa unataka kuzipata ahadi za Mungu, lazima ufanye uamuzi. Na ikiwa bado haujaufanya, basi unaweza kufanya hivi usiku wa leo. Na uamuzi unaofaa kufanya ni kwamba hutakuwa na mtazamo wa kuwa wewe ni mwathiriwa. Sasa ninawapenda kwa moyo wangu wote, kama siwapendi singekuwa nafanya kazi hii. Lakini nataka niwaambie kwamba unaweza kujisikitikia au unaweza kuwa na nguvu. Lakini ikiwa utakaa na kujihurumia kila siku baada ya siku baada ya siku kwa Kwa sababu maisha hayajakuendea vizuri, basi utakosa yale mambo mazuri sana aliyokupangia Mungu. Sisi sote tuko sawa mbele za Mungu. Kwa kweli kila mtu ana fursa sawa katika Mungu, kwa sababu alisema ahadi zangu ni hizi. Ukiniamini mimi nitafanya mambo haya. Lakini haisemi unafaa kumwamini kwa muda gani, haisemi dakika 5 au 3 au wiki 2. Lazima uamini kwa miaka mingi mingi sana na uwe thabiti. Lakini huna kitu kingine kizuri cha kufanya? Yaani uko nacho? Huenda una matumaini kiasi. Si jambo la kufurahisha kuishi bila matumaini yoyote. Nilisoma kitabu kizuri sana cha hadithi kiitwacho Mtoto wa Mwituni. Mishonari na familia yake waliishi miongoni mwa watu wa kabila la Fayu huko New Guinea. Binti wa yule mishonari aitwaye Sabine aliandika shairi hili. Tulipokwenda kwa watu wa Fayu tulishangaa kama wanajua nyimbo zozote, kwa kuwa hatukuwa tumewahi kuwasikia wakiimba. Swali hili lilijibiwa kwa haraka sana. Tulikuwa tumerudi tu kutoka Danau Bira. Yamkini siyatamki hayo majina yote vizuri, lakini na vitu vyetu vilikuwa vimeibiwa tena. Kwa hiyo walipoondoka wakarudi, watu wale wale waliokuwa wakijaribu kuwafundisha walikuwa wameiba vitu vyao vyote. Na wakati tulipokuwa tunapiga hesabu ya hasara yetu, tulisikia watu wakiimba ng'ambo ya pili ya mto, na alikuwa ni Nakire akiimba kwa sauti moja nzuri. Oh, aliimba, Wafayu ni kama ndege, oh, wakati wote wanakula kutokana na mti mmoja, oh, watu wabaya sana, oh. Maskini Klausu, maskini Doriso, wamehuzunika sana na wanashangaa vitu vyao vyote viko wapi, oh. Papa alifurahi kwa kuwa ilikuwa wazi kwetu kwamba Wafayu walikuwa wameubadilisha kidogo ule wimbo ili uendane na hali zao. Nyimbo zao huwa zinajumuisha noti tatu ambazo huzitumia kudhihirisha kile wanachohisi wakati huo. Si mziki mgumu vile, lakini ni sauti ambayo niliishia kuipenda. Matumizi yao ya nyimbo ya kujieleza huenda ni moja ya sababu. Sasa nataka msikilize hili. Pengine ni moja ya sababu inayowafanya Wafayu kutokumbwa na mfadhaiko au aina nyingine za matatizo ya kisaikolojia. Hisia zao zinadhihirishwa mara moja. Kuna hata nyakati walizotenga ili kudhihirisha hisia zao. Kwa mfano, wimbo wa maombolezo unapoimbwa, huzuni kwa kweli huisha na maisha yanarudi kuwa ya kawaida. Mtu alipokumbwa na tukio la kutia kiwewe, aliweza kulala kwenye kibanda chake kwa wiki kadhaa pasipo kusema neno lolote, lakini muda wote huo alikuwa akiimba kwa saa nyingi. Katika kipindi hiki watu wengine wa ukoo huo walimpa chakula. Kisha siku moja angeamka na kutoka nje ya hema lake na kuachana na kiwewe, kutakaswa kutokana na uchungu wote, angelirudia majukumu yake ya kila siku. Je, kama tungeanza kutunga nyimbo zetu wenyewe? Oh, ninateseka sana kwa sababu mume wangu alifukuzwa kazi. Na sijui nitafanya nini. Oh, sielewi kwa nini marafiki zangu wamebarikiwa na mimi naonekana kukumbana na matatizo wakati wote. Oh. Oh, hali zangu zitabadilika lini? Najisikia nitoroke hali zangu zote. Oh. Baada ya kunisikia nikihubiri katika semina, msichana mmoja miongoni mwa wafanyikazi alitunga wimbo juu ya mafua makali. Na wimbo ulikuwa hivi: oh, nimechoshwa na mafua yangu kubana mapua. Oh, nataka kupumua, ndio nataka kupumua kwa urahisi. Si haki kwamba nina mzio wa sehemu ninayoishi. Oh, si haki. Na unajua mwanzoni nilifikiri, huu ni upuzi. Lakini unajua nini? Hivyo ndivyo Daudi alivyofanya katika Zaburi. Yaani ukiangalia kuna nyimbo inasema wimbo wa Daudi au wimbo juu ya hili au wimbo juu ya lile. Na nyingi ya nyimbo hizo ni malalamishi tu.
Sijui, kuwa mjinga wa Yesu, vijaribu. Jamani, simameni, mpeni Mungu shangwe kubwa. Ili uweze kuupata mwanzo mpya ambao Mungu amekupangia, kuna mambo mawili unayohitaji kufanya. Achana na yale yaliyo nyuma na ukaze mwendo kuyafikia yale yaliyo mbele. Itakuwa changamoto wakati mwingine, lakini kumbuka kile Biblia inasema, na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.